Wakati wa Mungu umwesa anaachilia neema, umwesa anaachilia neema. Walipambana na wewe mwezi wa 7, wakapambana na wewe Januari. Wakati tulivuka mkesha, mtumishi wa Mungu akasema ameachilia manyoa katika anga, ameachilia manyoa. Kumbe adui akakamata, akaona wawa, akaona wawa. Lakini siku ya leo, huu mwezi wa 8, Mungu anaachilia neema. Ni wakati mwingine Mungu anaachilia neema, neema ambayo si ya kawaida, neema ya kuangusha, neema ya kubomoa kila mlima. Mungu anaenda kubomoa kila mitego, Yesu anabomoa. Haleluya. Walipambana na wewe mwezi jana, wakasema mwezi wa 7 hakuna mahali anaenda. Wakasema mwezi wa 6 hakuna mahali anaenda. Hao ni wanadamu na miungu zao, lakini sisi tunamwabudu Mungu, lakini sisi tunamwabudu Jehova. Wakapanga mwezi wa 8 jinsi watakuhangaisha, wakapanga mwezi wa 4 jinsi watakuweka chini, wakapanga mwezi wa 3 jinsi watakusambaratisha, wakapanga mwezi wa 2 jinsi watakuondoa katika hiyo kiti, wakapanga Januari jinsi watakutesa, lakini hawakufaulu, lakini hawakufaulu. Ni wakati mwezi wa 8 tunaingia na neema, tunaingia na neema, neema ya upako, neema ya apostoliki, neema ya kuangusha kila milima, neema ya kuangusha kila marosa kwa jina la Yesu Kristo. Unapoamini, unapoamini ni Mungu gani unayemtumikia? Mungu wa Grace Power nimemuona, nimemuona na ndio maana namwambia siku baada ingine sitaabudu kikawaida, maana nikiabudu kikawaida wataniona kwa mahali pale tu, maana nikiimba kikawaida wataniona kwa mahali pale tu. Huwa ninaambia Mungu anipe neema ambayo si ya kawaida. Haleluya. Anapoachilia neema, mpendwa, hakuna yoyote watapambana na wewe, lakini hawatakuangusha. Watakutafuta njia zote, lakini hawatakuangusha. Mtumishi wa Mungu jana alipotoa neno, nilikuwa nasikia ni kama ni lango, maana walipambana na mimi hawakuniweza. Alipokuwa anasimama hapa, nilisikia ndani ya moyo wangu kama mtumishi anasema ni mimi, lakini mimi ninasema tena, watapambana na wewe lakini hawatakuweza. Watashindana na wewe lakini hawatakuweza. Watatuma maroho lakini hazitakumaliza. Watatuma maajeni lakini hawatakufikia. Kabla wakufikie, Roho wa Mungu atanena na wewe, atakwambia kuna hatari, atakuamsha katika maombi. Unaposama katika maombi, anaachilia neema, unaanza kuwaona. Maana neno la Mungu linasema kile kinapangwa sirini, Yesu anakaa mahali pa juu pa siri. So kabla wapange, Yesu ameshaona. Ukiwa mwana wa madhabahu, ukiwa mwana ambao umeokoka, kabla ikufikie, Yesu anakuonyesha. Hata kama atakuonyesha kwako, ataonyeshwa mpenda fulani, na huyo mpendwa atakuja kwambie, dada simama katika maombi, ndugu simama katika maombi, maana mbele kuna hatari. Haleluya. Linasema aje? Mstari wa 28 na 9. Maana wale waliowajua, maana wale aliowajua tangu asili, tangu kuokoka kwako, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya. Mungu alikuchagua Alikutambua tangu asili, alikutambua tangu kuzaliwa kwako, akajua ya kwamba huyu katika familia yao nitamteua kuwa nabii, huyu katika uzaliwa wao nitamteua kuwa nabii. Haijalishi kwa boma ambao ulizaliwa, haijalishi kwa boma ambao ulilelewa, tunasema ya kwamba kama Mungu aliweka kitu ndani mwako, alikuchagua tangu asili, ukasimame katika pengo katika familia. Maana mmezaliwa wengi, wengine hawajaokoka, wengine ukimwambia umeokoka anasema hiyo ni upuzi. Wengine ukimwambia nimemjua Mungu, huyu Mungu anatenda, wanasema hiyo ni upuzi. Ndio maana Yesu alikuchagua tangu asili kutoka miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya. Ili ukasimame katika pengo, ukaombee familia, ukasimame katika pengo, ukaombee watumishi wa Mungu, ukasimame katika pengo, ukaombee kanisa, ukasimame katika pengo, ukaombee waimbaji. Ni kwa nini Mungu alikuita intercessor? Aliona ya kwamba alipokuchagua katika hizi miongoni, alijua ya kwamba utasimama na kanisa, alijua ya kwamba utasimama na watumishi, ndiposa akakuchagua jinsi ulivyoingia mahali hapa. Haleluya. Ndio maana anafanya kazi na wale wampendao. Haleluya. Wewe unampenda Bwana, unafanya kazi na huyu Yesu, ama unangoja Sunday ifike niende kanisani? Wewe unampenda Bwana, maana neno la Mungu linasema kwamba anawapenda wale wampendao, wale wanafanya kazi na yeye, wale walijinyima kukuja mahali hapa, wale wanajinyima na chakula, wanasema hii wiki sitakula. Ni Roho Mtakatifu ameninenea kwamba nikasimame na watumishi wa Mungu, nikasimame na kanisa. Ndiyo Mungu anatuambia kwamba anafanya kazi ni wale wampendao. Inasemaje? Na wale aliwachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita hao, nao aliowaita hao akawahesabia haki. Na wale aliohesabia haki hao, hao aliohesabia haki hao akawatukuza, akawainua. Haleluya. Aliwainua wale aliona ya kwamba hawa ni watoto wangu, aliwainua, aliwahesabia haki, akasema mtateseka, hata kama dhoruba itakuja, hata kama mawimbi itakuja. Anajua kuna vita, anajua kuna mawimbi, lakini alikuchagua tangu asili. Anafanya kazi ni wale wanampenda. Ndio maana mawimbi ikikuja, unasimama katika pengo, unaambia Bwana, ipambana nayo. Kama ni mkono wa wanadamu, hii ninamrudishia, lakini kama ni wema na fadhili zako Baba, uko na uwezo. Haleluya. Wakati wa Mungu, usikubali kufinyiliwa mwezi wa 8. Usikubali kukaliwa tena mwezi wa 8. Usikubali kutumika na wao mwezi wa 8 tena. Wamekutesa ya kutosha, wamekuonea wa kutosha. Ni wakati wa Mungu sasa. Mungu anaenda kwa ajili ya ushindi. Ni wakati wa Mungu sasa, anaenda kuangamiza wale wanaokutesa, wale wanaokutafuta, wale wanaokuonea. Ni wakati wa Mungu, anaenda kusimama. Haleluya.